Moja kwa moja kutoka jiji la Baraka, Tanganyika TV, idhaa yako ambayo inakuletea mambo mapya mapya. Kama unavyojua, sakata la usalama ndilo linalozungumziwa sana jijini Baraka, na leo nimekuja kwenye Etat Major, kwenye kambi kuu la wajeshi ambalo tutazungumzia mambo mengi ambayo yanasumbua sana usalama, na nitakuwa na mkuu wa jeshi punde tu unapoona. Kwa pamoja tukupashe, ndiyo kauli mbiu yetu. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia hapo awali, sakata la usalama ndio tatizo la jiji la Baraka, na kama nilivyokuahidi kwamba nitakuwa kwenye Etat Major hapa kwenye jiji la Baraka, na leo niko na mkuu kiongozi wa askari jeshi ambaye atatambulisha kwa majina yake na atajibu maswali yafuatayo. Jambo mkuu.
Jambo,
Mkuu, unaitwa nani na function yako gani?
mimi nahitaji jina langu ni Kayombo Mbombo Delphin, commandant en place ya Baraka, capitaine commandant compagnie ya Génie 21 Brigade DP.
Asante sana. Hapa manyuma nyuma hapa kuliingia sakata la usalama yapata wiki 3 sasa hivi. Wananchi wa Baraka bado wanajiuliza namna gani usalama unaendelea namna gani, maana kuna watu walipigwa mapanga, kuna watu walibuguzwa buguzwa. Kwako wewe unaweza ukasema nini kwa raia na kwa vijana wote wa hapa?
Nashukuru sana kwa hilo swali unaniuliza. Usalama ni kitu ya muhimu sana. Makati huko nyumbani unaikana na watoto, kuna watoto wengine hawezi tii wazazi. Mtoto utamupatia ambu ya nyumba asitoke nyumbani, kurudi nyumbani atarudi hata ava 18 afike nyumbani, meye atapitisha anafika 0 1. Askari iko sasa mtoto. Sasa we kiongozi ndio utamulinda. Mais isikwe kama unaona unasikia risasi inapika mugini, unaanza kulamu unasema ule kiongozi aiwe kazi. Vile vile na wazazi kuma nyumba, unaona ile tatizo. Askari ni mtu moya wa kulinda sana, ni mtoto kidogo. Mtu anakamata silaha, hawezi nana mbio mbio kwa wajambazi, kuko walevi, sawa sana na raia. Hapa mji wa Baraka kuna watu wanatembea na masilaha ni wa mingi. Sasa italia watasema ni askari. Na haiko askari. Na sasa mtu anakamata silaha kuko wazalendo, kuko na wavoleme armé, wenye weko no contrôler. Anapika risasi na atasema tu ni askari. Sasa ni kitu muhimu ni kulindana sisi wote, kusaidiana na raia macho kwa macho, kutazama mugini, nani anapita mugini, huyo anatoka wapi, anafanya nini, ndio usalama itaendelea mbele. Mimi vinafika hapa, bon, nilifika nisikia masasi nalipuka mugini. Bon, tulifuatilia ile siku nilifika, tukanasa wengine wengine na ni askari tu. Bon, tuliwatia kusheria, sheria ndio tafuatilia vyote. Na kwa hiyo muda niko hapa, tutaendelea kusaidiana. Waraia na waskari na wazalendo tutasaidiana. Na kuko wezi weko ndani ya mgini. Wana weko na masila, wanaiba kuchunyasa raia, watasema ni waskari. Ndio mwenye anakamata silaha anasema ndio askari. Yeko na mavazi ya kiaskari zake munyumba, hakuna mwenye anamuongoza, ame anajiongoza peke yake. Sana iba atasema ni waskari. Ni kitu ya muhimu ni kusaidiana sisi wote, tuungane mkono na tutalinda mgini. Sina shida ya mingi, me tutatumika kazi. Kazi ni kazi. Tuache wajamaa mbali, na tunakuya hapa sisi ni Wakongomani. Adui atushambula mugini. Mimi hatuwezi kumwacha hivi, tutashambula tu sisi wote.
Asante sana kiongozi Papa Delphin. Tulikuwa napenda kujua baada ya hapo awali kulikuwa kuna maofu, tukauliza wazalendo wakasema kwamba hawahusiki na patrouille, patrouille ni yenu. Na vipi silaha mbili ni kama uongozi mbili, wababa wawili kwenye mwanamke mmoja, mnatumika namna gani? Mnatumika nao namna gani wazalendo?
Wazalendo serikali yetu iliwaruhusu tuungane nao mkono. Sasa wazalendo weko na eneo zao wenye wanatumika kazi. Sawa munini Mubaraka, mie siona mzalendo anafanya patrouille. Ile patrouille ni la police na waskari yangu.
Wanalindana mkono, wanatembea usiku. Wakikutana na mtu mbaya wanamfunga. Wakikutana na mlevi ubie atoka mu mafeti zake, ule ni kumuongoza tu aende nyumbani kwake na unamwacha. Ni mtu mwenye agusa silaha cha mubaya watamunasa. Njo tuase muzalendo usiku hawezi tembea na silaha mgini. Muzalendo ni mtoto wa mgini, muzalendo eko na sehemu yake anatumikia. Memo Baraka muzalendo hawezi tembea na silaha usiku. Njo na kiongozi yake nana ya sheria. Ndio ile tu.
Asante sana. Je, mulifanikiwa kukamata baadhi ya wale waliopigana mapanga? Mulifanikiwa kuwakamata na kuwashika?
Sasa hiyo mapanga ndio si yaelewa, ndio sikusikia. Kwa hiyo naipasha habari ya watu wa mapanga.
Kabisa.
Ile sikujua na sikuona.
Ndio. Asante sana mzee kwa kujieleza vizuri. Labda swali la mwisho tu. Unatamani Baraka iwe mji wa usalama wa kiwango gani? Kwa sababu unajua kuna vijana ambao pengine wanaweza kuzagazagaa na mabunduki na vile gisi ulivyosema usiku kwamba mnawachukua, mnawanyang'anya vipanga, mnawanyang'anya mabunduki ama mnaweza mkawachukua mnakuwashika kuwafunga, lakini vile vile pengine wanaweza wakafanya kwenye mwea amuko na wakasumbua kinyume na serikali, kinyume na sheria za nchi. Mwa mnaweza kuwaambia hayo wa vijana ambao wako na tamani kutesa sana usalama wa jiji la Baraka?
Nashukuru sana kwa hilo swali unanipatia. Me ya muhimu na tata sema hivi, mtoto wa mgini Mkongomani wa Kunyewanda huko Mkongomani. Hii nchi yetu watu wengi wanaitamani. Watu wa nchi ya kigeni wanatamani nchi zetu sana. Sasa huyu mtoto wa nyumba hawezi ingiza mabaya munyumba kwenu, mtu wa nje kwako ne. Maka tunatoa silaha unaenda nyanyasa ndugu yako. Sasa mtu wenyewe na ataprofite pa anaingia kunyanyasa. Sasa inabidi tungane kwa mkono. Mwenye kuna silaha, haiko askari, haiko mzalendo. Ma yeye peke tu atoe silaha kwa kuwa ya mugini ke hii silaha iliye kwenye serikali, mimi sitatumika tena silaha. Hiyo siko askari, siko mzalendo. Jo na mzalendo na askari anayo sheria. Sasa mwenyewe una silaha nyumbani, hauko mzalendo, hauko askari. Utakuwa na silaha kunyumba namna gani? Ule akitembea na silaha apende rusha silaha. Tukimunasa tutapeleka jela. Hata tu jela peke yake. Mimi siogope mtu, natumika njo kazi. Tutaungana mkono na watoto wa mjini na wazalendo, tutaungana mkono na serikali peke yake. Sasa wewe mwenyewe mwizi unatembea na silaha. Mu volume armé, watu wanasinzia wanatembea na silaha. Kwa kunasa tutatena tu jela. Ukikuwa na risasi sisi tupigana, tutapigana. Tuko tayari kwa kila kitu. Ndio ile tu.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru.
Na mtazamaji, ni hapa ndipo tunafikia kikomo ya kipindi chetu. Tukutane panapo majaliwa.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.